Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na chakula duniani FAO limetoa vipimo vinavyoonyesha kusambaa kwa mdudu hatari wa mifugo maarufu kama mbung'o, hatua ambayo inatarajiwa kuwa muhimu katika kukabiliana na mdudu huyo ambaye ameleta hasara ya mabilioni ya dola za Kimarekani kwa wakulima kusini mwa jangwa la Sahara. Mbung'o husababisha ugonjwa wa malazi au maarufu sleeping sickness ambao huathiri binadamu na mifugo kote ulimwenguni na hata mara nyingine kusababisha kifo. Ingawa hivyo, ugonjwa huo wa sleeping sickness umetajwa kupunguza makali yake kwa binadamu, ambapo kufikia sasa visa 2,000 vikiripotiwa kwa binadamu. Ugonjwa huo bado ni tishio kubwa kwa mifugo barani Afrika. Katika taarifa iliyotoa kutoka mjini Rome, Italia, mwishoni mwa wiki jana, shirika la FAO linasema kwamba ugonjwa huo wa malazi umesababisha ukosefu wa chakula, mbali na kupunguza mapato kwa mamilioni ya wafugaji barani Afrika ambao hutegemea mifugo katika shughuli zao za kila siku. Kwenye utafiti huo, jumla ya maeneo 7,386 kote barani Afrika yaliangaliwa na kujulikana kutoa taarifa pana kuhusiana na ongezeko la mbung'o katika bara la Afrika. Aidha, shirika hilo linasema kwamba data waliopata kumhusu mdudu huyu itakuwa kiungo muhimu kwa washikadau na waunda sera katika mataifa yaliyoathirika na pia kwa wanasayansi na watafiti mbali na mataifa ya kimataifa kuhusu afya kama vile shirika la WHO ambalo linafanya kazi kwa karibu na FAO ili kukabiliana na ugonjwa huo wa malazi. Ramani hiyo pia inatoa mwelekeo katika uundwaji wa sera za mawasiliano na kwa ushirikiano wa karibu na FAO, idara za mifugo katika mataifa ya Burkina Faso, Ethiopia, Ghana, Kenya, Mali, Sudan na Zimbabwe tayari yamekubaliana na mfumo huo wa utafiti. Tuna matumaini kwamba utafiti huu utafufua mikakati ya kumaliza tatizo hili ili kustawisha maendeleo barani Afrika na kuendeleza ndoto ya kuhakikisha dunia iliyo na afya salama na iliyo na chakula cha kutosha, akasema Tanawat Tensin, mkurugenzi wa afya na uzalishaji mifugo katika shirika la FAO.